Yesu, ninashukuru kwa ajili ya hii nafasi. Wacha tuombe. Asante Yesu, uishie na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Nimesimama mahali hapa kutumika, Roho wa Bwana, wacha nisinene yaliyo yangu Yesu, bali ukatumie kinywa changu kunena yaliyo yako. Asante Yesu, maana unaenda kutembea mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo niomba na kuamini. Atumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Judith Ongoro. Mimi ni mama watoto wengi tu na wajukuu wengi, nawapenda sana. Karibuni katika kongamano, mafundisho ya wanandoa.
Amina. Amina.
Tunaenda kuanza katika kitabu cha Mwanzo, maana tuangalie katika ndoa kuna mwanzo hapa ambapo kuna mwanamke na mwanaume. Tuende katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 mlango wa 18, tuanzie hapo.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amina.
Tunaona Mungu aliona si vyema huyu awe peke yake. Huyo mtu alikuwa ni mtu gani? Alikuwa ni Adamu. Aliona si vyema awe peke yake, akaona atamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Twende katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 21, ruka tu hapo 21.
Kitabu ni Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pale.
akafunika nyama mahali pale.
22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Akamleta kwa Adamu. Wacha tu hapo. Tunaona aliona si vyema awe peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye mwanamke alitoa ubavu wake akamwekea. Sasa wakawa kitu kimoja mahali pale. Kwa hivyo unapokuwa na mke wako mahali pale, jua muko kitu kimoja. Unapokuwa na mke wako mahali pale, jua muko mwili mmoja. Kwa hivyo mnapokuwa mwili mmoja, kila jambo mnayotenda ni mshauriane, maana mmekuwa mwili mmoja. Munaenda katika njia ambayo inampendeza Yesu, maana mmekuwa mwili mmoja. Pigia Yesu makofi. Maana mkishakuwa mwili mmoja, unajua mwili mmoja huwezi kuchukia, maana unajua huyu ni mwili wangu, nitauchukiaje mwili wangu? Hata ijapokuwa anaenda ambapo sivyo, na ni mwili wangu, siwezi kumchukia. Wewe ni kumpenda hivyo hivyo, maana nyinyi ni mwili mmoja.
Amina.
Twende katika kitabu cha Waefeso 5:22. Mkishakuwa mwili mmoja, mke anatakiwa afanye nini katika ndoa yake?
Kitabu ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 21.
Wawili.
22. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa,
naye ni mwokozi wa mwili.
naye ni mwokozi wa mwili. Umeenda mpaka 20 na
3.
Amina. Tunaona tunaambiwa, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa maana unapokuwa na mume wako mahali pale, ni mume katika mwili, unafaa umtii, na unaambiwa vile unavyomtii, utii kama vile unaweza kutii Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye sisi sote mahali hapa tumeolewa na mume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Unaanza kutii Yesu Unaanza kutembea katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo. Ukiwa unatembea katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo, unarudi sasa katika ndoa yako, unatii mume wako katika ndoa. Maana huwezi kutuambia utatii huyu mume wako katika ndoa na Yesu hujamtii. Hiyo utakuwa unafanya kazi bure. Unaanza kumtii Yesu mwanzo. Unapotii Yesu, shuka kwa mume wako wa ndoa. Tii huyu mume katika utaratibu wake, nyenyekea kwa yule mume. Pigia Yesu makofi. 24 inasemaje? 23.
23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Amina. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo tunajua Kristo, Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa. Tunapoolewa na mume wetu Yesu Kristo, tukatii, tukatembea katika utaratibu ambaye inampendeza yeye. Tunapoheshimu huyu Yesu Kristo ambaye kichwa ni kanisa, hakika tutaheshimu hata waume zetu katika ndoa. Maana umeanza na kuheshimu mume wako Yesu Kristo, heshima inateremka tu polepole. Lakini ukianza tu unataka kuheshimu mume wako wa ndoa, lakini Yesu Kristo hujamheshimu, hapo unadanganya. Mpaka uanze na mume wako Yesu Kristo, alafu sasa heshima inashuka polepole. Unapoheshimu Yesu, heshima inashuka hata kwa mume wako. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Twende 24,
Mstari wa 25.
25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Nimekwambia
25.
20 na hivyo hivyo 28 ama 24.
28.
Hivyo
Vivyo hivyo imewapasa waume nao
imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
hujipenda mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Waume nao wapende wake zao, maana akipendaye mwili wake anajipenda yeye mwenyewe. Maana unapokuwa mahali pale umekuwa mwili mmoja. Unapokuwa mwili mmoja, unaweza kuchukia mikono yako kweli, na hii mikono yako ni mwili wako, utachukia. Unaweza kuchukia miguu yako ukasema hii miguu sihitaki tena, huwezi kuichukia, maana ni mwili wako. Sasa nyinyi waume mnapokaa na wake zenu, wapende, maana mmekuwa mwili mmoja. Usione ile ubaya wake, mpende hivyo hivyo na ubaya wake. Katika ile ubaya wake, wewe zidi kumwombea tu na Yesu atakomboa, maana mmekuwa mwili mmoja. Unapoona haendi katika njia ya sawa, uliza Yesu, imekuwaje? Tumekuwa mwili mmoja, lakini naona huu mwili mwingine ni kama sasa inataka kuanza kuniachaacha. Imekuwaje Yesu? Zungumza na Yesu, Yesu atakupa jibu. Na tunapokuwa mwili mmoja mahali pale, tupendane, maana tumekuwa mwili mmoja. Tusionane, yani tusichukiane mahali pale, maana tumekuwa mwili mmoja mahali pale. Usione makosa ya mwenzako, maana mumekuwa mahali mwili mmoja. Mubebeane mizigo, maana mumekuwa mwili mmoja. Pigia Yesu makofi. 29.
Mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
bali hulisha na kuutunza,
bali hulisha na kutunza,
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
kama Kristo naye anavyoitendea kanisa. Maana hakuna mtu ayechukiaye mwili wake popote. Hakuna mtu anaweza Jukumu lako, upigia Yesu makofi. Ukiwa mume mahali pale, angalia jamii yako, wanakaa na amani mahali pale. Chukua jukumu lako, angalia mke wangu anavaa, angalia watoto wangu wanavaa. Usijiangalie wewe tu, maana kuna wanaume wanaangalia wanavaa hao, wanashiba hao, lakini nyumba yake haangalii. Huenda vile anatoka asubuhi, yule mama mahali pale amemwachia 50, na ukiangalia saa hii vitu vimepanda, hakuna hata 50 kitu inanunua, maji yenyewe imepanda, mahali pale hakuna unga, unga ndio hiyo inafika 200. Sasa amewacha 50 mahali pale. Yule mama ako na watoto mahali pale, ajue ataanzia wapi amalizie wapi. Kwa hivyo wewe mume, chukua jukumu lako. Ukiwa huna mume akuelewe kwa mume wako hana, lakini ukiwa iko tumia kwa mke wako. Pigia Yesu makofi. Chukua jukumu lako katika nyumba yako kama mwanaume. Chukua position yako, cheza position yako vizuri. Maana yule mwanamke ulivyomuoa, si kuwa ulimuoa mahali pale, yeye awe anaanza yeye kutafuta kazi za nyumbani afanye ndio alishe mume mahali pale. Lakini kama itafikia hapo mumeelewana, umejaribu, mume pia naye ameona huyu mwenzangu kweli anajaribu na kumeshindikana, atajitahidi. Lakini wewe mume unaenda kazi, unapata pesa, lakini mwanamke haoni pesa yako. Sasa yule mama anaenda mbio, enda anafungia watu mahali pale, anatafuta kazi za nyumbani, lakini wewe umejaliwa na Mungu unapata. Hakika Mungu atakupokonya hiyo kazi. Piga Yesu makofi. Maana mama mahali pale hana amani. Piga Yesu makofi. Amina. Twende katika kitabu kingine, Warumi 6 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Warumi mlango wa 6 mstari wa 1. Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi
Tudumu katika dhambi
ili neema izidi kuwa nyingi?
ili neema izidi kuwa nyingi? Ya pili, hasha.
Hasha! Sisi tulioifia dhambi
Sisi tuliofia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi? Hapo unaulizwa tu, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi tena? Maana yale unapotenda kama si ya Yesu katika dhambi. Sasa unaulizwa tudumu tena katika dhambi? Anasema la hasha. Maana yale ulikuwa umehukumu katika dhambi pale nyuma umewacha, maana umekombolewa na Yesu. Ambaye tena urudie yale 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 yanatakikana sasa umeacha. Maana wakati ule ulikuwa hujakombolewa na Yesu, ulikuwa pengine unaenda mpaka kazini, lakini unaangalia tumbo yako, haujali mama mahali pale na watoto. Lakini saa hii ulivyokombolewa na Yesu unawacha hizo tena. Sasa unatembea katika njia ambayo inampendeza Yesu, ukiwa unasimama na jamii yako. Ukiwa huna, mama ajue hakuna. Ikiwa iko, watoto wafurahie katika ndoa zetu. Pigia Yesu makofi. Hapo hapo tunapokuwa mahali hapo, sisi kama wamama pia yatakana tuangalie hawa wazee, si wazee peke yao, maana kuna wamama wazee wanajitahidi, wazee wanajitahidi, wazee wanang'ang'ana, wazee wanaamka asubuhi na mapema. Wewe mzee anapoamka, wewe mzee anakuacha tu umelala. Hata anapoamka hutaki kuangalia huyu mzee siku ya leo Miguu, shika hii akiba siku ya leo, tembea, panda gari pia nawe, afurahie yule mzee, lakini wewe hata siku moja useme mimi naamuka mapema, natayarishia mzee wangu kinywaji. Anapoondoka namwambia babake fulani, kinywaji ndio hii. Haya, maji ushampelekea, unamwandaa. Sasa anapotoka unamwambia usitoke hivyo, wacha siku ya leo tushikane mikono tuombe sote kwa pamoja. Sasa yule mwanamume anapotoka mahali pale, anatoka na amani, anatoka akiwa na furaha ndani yake, na ile amani inamwandama hata kazini. Sasa akifika mahali pale, huenda siku hiyo bosi alikuwa anafutafuta watu kazi, lakini yeye ataambiwa wewe peke yako unabaki, maana ametoka nyumbani na amani. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo tukiwa katika ndoa zetu kama sisi wamama, tuwe wamama pia ambao tunajali hao wazee wetu, tusimame na wazee wetu. Mzee anapokupa pesa ya chakula, ile pesa ndio bambanya bambanya, usiitishe mzee shiti imeisha katika kitanda. Hiyo shiti nunua na ile pesa ile unabambanya, nunua shiti kwa kitanda, aone shiti imetandikwa mpya, sufuria imetoboka. Usitake kumwambia mzee wangu sufuria hii imetoboka, aone sufuria imenunuliwa katika nyumba, anasema hakika nina mke mwema. Pigia Yesu makofi mahali pale. Na hiyo tutakuwa ni wake wema ambao tunapendeza Yesu. Hiyo tukienda katika kitabu cha Mke Mwema,
Methali
Methali 31 mstari wa 10, twende hiyo mke mwema.
Kitabu ni Methali mlango wa 31 mstari wa 10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
11. Moyo wa mumewe humwamini,
Roho ya mumewe humwamini. Na tukienda hapo roho ya mumewe, tunaanza mume wetu ambaye ni Yesu Kristo. Mume wetu Yesu Kristo anapokuamini, unaaminika hata kwa ndoa yako. Maana ile kukuamini kwa amekuamini yeye, ile inashuka inakuja hata kwa mzee wako. Mzee wako pia naye atakuamini, maana ameanza juu Baba yetu aliye mbinguni. Twende.
wala hatakosa kupata mapato.
Wala hatakosa kupata mapato, hata kuacha kabisa ukose huyu mume wako ambaye ni Yesu Kristo. Huenda kuna hali unayopitia, hata kuacha ukose, maana atakuwa anatembea na wewe, atasema huyu mwanangu siku ya leo ninaona hali yake hana hata chakula nyumbani, anashusha tu, anasukia ukiamua chukua hii pesa siku ya leo, na unaenda unakula. Tukikuja katika mume wetu wa ndoa, pia hata kuacha ukose kitu, maana atakuwa anaangalia anasema hata kama nina 50, wacha niwachie jamii yangu siku ya leo wakafanye. Na hapo mkiwa mnaaminiana mahali pale. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Endelea.
12. Humtendea mema wala si mabaya
Kumtendea wema wala si mabaya
siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yako. Yaani anakutendea wema wala si mabaya siku zote za maisha yako, ikianza na Yesu Kristo. Maana anaangalia huyu mwanangu, hakika huyu mwanangu namwamini. Inapofika siku ya ibada, anafunga biashara yake, anajitokeza kwa ajili ya kazi ya Yesu. Anakutendea na anakuamini siku zote za maisha yako, hutakosa mapato, maana Yesu anakuamini. Tunakuja katika ndoa pia naye hutakosa siku zote za maisha yako, maana mume wako anakupenda na anakuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Zaidi na zaidi, tukiwa katika ndoa yetu tudumishe upendo, maana unapokuwa na mwili unapokuwa mwili mmoja, tumeambiwa mwili mmoja ni tupendane, maana mmekuwa mwili mmoja, si wawili tena. Kwa hivyo kama jicho pengine imekuwa na shida, huwezi kusema hii jicho langu nitang'oa, maana ni langu, utaitaka kuling'oa.
Kwa hivyo ni kuiombea mwenzako, tupendane katika ndoa zetu, tusimame na umoja na ushirikiano. Simubarikiwe. Amina. Nimemaliza.